Katika kampeni zao.
Na bila shaka hayo ni ya baadaye kwenye Jamvi la Sema, lakini kwa sasa hebu tuangazie zile taarifa ambazo tumezipa kipaumbele katika kaunti mbalimbali, na tunaanza Mombasa ambapo wahudumu wa bodaboda katika kaunti hiyo wamekongamana katika hafla ya uzinduzi wa pikipiki isiyotumia mafuta.
Uzinduzi huo unalenga kuboresha mazingira. Aidha, baadhi ya viongozi katika kaunti ya Mombasa wanatazamiwa kuhudhuria hafla hiyo, ikizingatiwa kuwa sekta hiyo imetoa ajira kwa maelfu ya vijana.
Francis Mtalaki anaungana nasi kwa mengi zaidi kutoka Mombasa.
Naam, asante sana Mashirima, kwamba nafikiri utakubaliana na mimi kwamba sekta ya bodaboda ni kiungo muhimu katika uchumi wa taifa hili, na pia katika ulimwengu wa utandawazi kuna mageuzi mengi yanayofika, na hapa katika kaunti ya Mombasa hafla hii ambayo ipo hapa imeweza kuhudhuria na mamia ya wanabodaboda kuweza kuzindua rasmi bodaboda ambayo haitumii mafuta au bodaboda ya elektroniki. Uzinduzi huu unafanyika wakati sekta ya bodaboda wamekuwa wakilalamika kwamba kuna bei ya mafuta imepanda na pia gharama ya kuweza kusafiri kutoka sehemu moja au nyingine, si tu katika kaunti hii ya Mombasa bali kote nchini. Wengi wakisema kwamba labda bei ya mafuta imeweza kufanya gharama ya maisha kupanda, na ndiposa basi wengi wanahisi kwamba labda bodaboda hii itakapofika kwenye soko huenda ikaweza kurahisisha usafiri na kuweza kubadilisha pia masuala ya mazingira, kutokana na kwamba kuna zile kelele ambazo labda wanabodaboda wakipita wengi wenyeji huenda labda wakahisi vibaya au pia kuweza kukinzana na baadhi ya sheria na kanuni za mazingira, hususan katika masuala ya kuhakikisha kwamba taifa limeweza kuendana na baadhi ya mageuzi ambayo yameweza kuwekwa na Umoja wa Mataifa. Niweze kuzungumza na mmoja wale ambao wanahusiana na hizi bodaboda, tueleze labda tofauti ni ipi ukiweza kuangalia bodaboda ile inayotumiwa kwa sasa na hii ya elektroniki.
Hii bodaboda ni ya elektroniki compared na bodaboda ile ya mafuta. Hii inasaidia sana kuokoa pesa. Watumizi wa bodaboda huenda wakaokoa hata 300 kwa siku na kwa sababu ya kupunguza mafuta. Ile bodaboda ingine ya electricity una charge within a short time utakuwa umeweza ku save a lot of money katika fuel, na kama ni wakati wa service kwa kutumia servicing, hizo bodaboda hazihitaji services, wahitaji kufanya nini, kubadilisha chain for example, kuweka mafuta ama kuweka oil ama kubadilisha pistons, a lot of moving parts they are excluded. Sasa utapata hiyo bodaboda inasaidia sana kusave pesa kwa upande wa services.
Usalama wake barabarani.
Usalama wake kwanza ni hakikisho sana, kwa sababu hizo betri ziko na control mode of drive of riding. They have three mode of ridings, ambapo hizo mode of riding zinasaidia sana kwa barabara, haina mbio ya kasi ile ya kuweza kusababisha ajali nyingi. Itapunguza ajali na ni rahisi kwa kutumia kwa waendeshaji wa kike ya watu wa kiume, sababu haihitaji vitu mingi za kurun. Ni kama sawa na kupeleka gari automatic na yule anapeleka gari ya nini, gari ya kutumia manual.
Asante sana. Acha tumpate mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Mombasa, Samuel Ogutu. Tueleze kwa maoni yako, uzinduzi wa leo unamaanisha nini katika sekta ya bodaboda, si Mombasa peke yake, nchini nzima?
Kwa majina ni Samuel Ogutu, mwenyekiti mkuu wa bodaboda Mombasa County. Nafikiri siku ya leo ni siku ya maana sana kama wanabodaboda wa eneo la Mombasa na hata kwa nchi ya Kenya kwa jumla, kwa sababu hii motorbike ambayo imekuja ambayo inatumia electric itakuwa ya manufaa sana kwetu kama wanabodaboda. Number one, saa hii mafuta imekuwa juu sana, na hii sasa itakuwa itumii mafuta, kwa kutumia betri, na ikiisha una charge unabadilisha. Kwa hivyo hiyo ni jambo la muhimu sana kwetu kwamba shida ya mafuta itakuwa tumemaliza. Namba 2, vile tumeiangalia na vile tumejaribu ni kwamba maintenance pia kutakuwa na upungufu mkubwa katika upande wa maintenance, kwamba hii gharama yake ya kumaintain itakuwa iko chini sana. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni ya muhimu na ni product ambayo ni ya muhimu sana kwetu kama wanabodaboda Mombasa, na tunaikumbatia na tunajua kwamba members wetu kama watakumbatia na kuichukua, hata kwao gharama ya uchumi kwao itakuwa imepungua sana sana.
Asante, acha tumpate huyu bwana, tueleze labda wewe upande wako, labda unaona kuna manufaa yoyote na pia ni yapi ya kuzingatiwa Licha ya hii teknolojia ambayo inalenga kubadilisha sekta ya wanabodaboda?
Mimi naitwa Peter Shambi, mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya Jex ambayo tumeanzisha hii concept mpya ya kuweza kutumia bodaboda ambazo zinatumia electricity. The first thing kwamba yale mambo ambayo yanatakana kuzingatiwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba vijana hawa bodaboda ambao watakuwa wanatumia hizi machine wanaweza bado kuzingatia usalama barabarani. The fact that iko na haihitaji kutumia mafuta, then it also means bado itaendelea kubeba abiria. Kwa hivyo sisi letu ni kuwahimiza kwamba pamoja na kuwa wataweza kusave costs, tunataka pia tutumie hii concept na ya bodaboda ambayo inatumia stima kuhakikisha kwamba pia tumeweza kuboresha usalama barabarani.
Asante sana Bwana Shambi. Na pia tumeona baadhi ya viongozi wakifika, seneta wa kaunti Mombasa Mohamed Faki, tueleze, wewe ni mwanasheria na pia ni seneta wa kaunti Mombasa, labda upande wa sheria tumefikia wapi kuhakikisha kwamba sekta hii imeweza kubadilika, hususan kuna mageuzi mengi ambayo yanafika katika sekta ya wanabodaboda?
Ndio. Kwa hakika sekta ya bodaboda inachukua sehemu kubwa ya uchumi wetu, hususan kwa mambo ya usafiri, usafirishaji wa bidhaa, usafirishaji wa watu, na ni sekta ambayo sasa serikali haitaweza kuidharau ama kuiacha nyuma wakati inapanga mipango yake. Kuhusiana na mambo ya sheria, kuna mambo kadhaa ambayo yameletwa kuhusiana na kanuni ambazo zitakana kutumika kwa mambo ya bodaboda. Kwa mfano mambo ya usalama wa pikipiki zao na abiria, mambo ya vipi biashara hii itaweza kufanywa kwa safi na watu wafuate sheria. Kwa mfano kuna masuala ya usalama wa abiria na yule mwendesha bodaboda. Vile vile pia kuna usalama wa yule mwendesha bodaboda, kwa sababu mara nyingi wahudumu wa bodaboda huwa wanapatikana katika mizozo ya kisheria. Kwa mfano amebeba mtu, lakini mtu yule aliyembeba kumbe ni mwizi. Kwa hivyo atakaposhikwa, ambao ulimpeleka wapi yule mtu, yeye hajui kama ni amebeba mwizi, lakini ni mambo ambayo lazima tuyaangalie ili tuhakikishe kwamba hii biashara kwa vile inasaidia watu wengi nchini imekuwa katika njia ambayo iko safi, na vile vile pia wanaheshimiwa na sheria, na vile vile pia wananchi wanaotumia huduma hii wanaweza kufaidika na huduma hii. Utapata pia kwamba mara nyingi watu wanapuuza masuala ya bodaboda, lakini tukiangalia ile kazi ambayo wanafanya ni kazi muhimu sana katika nchi yetu, hususan wakati nchi yetu haina mfumo maalumu wa usafiri wa abiria.
Asante sana Seneta Mohamed Faki ambaye amehudhuria hafla hii, na baadhi ya viongozi pia wanatarajiwa kuhudhuria ili kuweza kushuhudia uzinduzi huu rasmi. Na kando na masuala haya ya wanabodaboda, ni muhimu kutaja, Mashirima na Nimrod, kwamba kutoka hapa tutakuwa tukielekea mahakamani ambapo ile kesi ya kuweza kuamua hatma ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni leo. Kwa hivyo mbivu na mbichi ni hapo baadaye.
Bila shaka Francis Mtalaki tutakuwa tunaungana naye baadaye kwa mengi zaidi kuhusiana na yatakayojiri katika hafla hiyo akizindua pikipiki isiyokuwa inatumia mafuta na vile vile kama ulivyosema kuhusika na kufuatilia kesi inayomhusu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi.